Naam, ndio kama hivyo tulikuwa tunajadiliana hapa kuhusiana na maadhimisho ya siku hii ambayo cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya mataifa ambayo hayahusiki ndeo wala sikio na lugha hii, lakini yako kidedea katika kuhakikisha kwamba lugha inapigwa jeki, kwani Kenya leo imejiunga na mataifa mengine ulimwenguni katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, huku mwito wa kuwahimiza wananchi kukumbatia matumizi ya lugha hiyo ikitolewa katika takriban kila sehemu.
Na kutumia lugha hiyo ikibaini kuwa wizara itafungua vituo vya kukuza Kiswahili miongoni mwa Wakenya ambao wanaishi ughaibuni.
Wataalamu wa lugha ya Kiswahili na wanaoshabikia Kiswahili walikongamana jijini Nairobi kwa sherehe za siku ya Kiswahili duniani ambayo huadhimishwa tarehe 7 mwezi Julai. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu yalikuwa ufahamu wa lugha ya Kiswahili katika karne hii ya kidijitali. Katibu katika Wizara ya Mashauri ya Kigeni Roseline Njogu aliyeongoza shughuli hiyo alitoa wito kwa Wakenya kuzingatia matumizi ya lugha ya Kiswahili katika maisha yao ya kila siku, kukuza lugha hiyo.
Kupanuka kwa mawanda ya Kiswahili nchini, barani Afrika na ughaibuni. Nimewafunza ughaibuni ni diaspora, na ughaibuni kunaashiria kuongezeka kwa umuhimu wa lugha hii katika kuleta umoja, utangamano, mshikamano na utambulisho wa Mwafrika, kuendeleza biashara, uchumi, sayansi na teknolojia.
Njogu alibainisha kwamba Wizara ya Mashauri ya Kigeni ina mipango ya kufungua vituo vya Kiswahili katika nchi za kigeni ili kuongeza fursa ya kibiashara kwa zaidi ya watu milioni 250 wanaozungumza lugha ya Kiswahili.
Tutafungua vituo 4 ambazo wanafunzi wale ama watu wale wetu ambao wako diaspora na watoto wao wataweza kukuja pale katika hivyo vituo na wakaweza kujifunza Kiswahili.
Tunapania kutumia Kiswahili kama chombo cha kuendeleza kazi yetu kama vile balozi alivyowaelezea. Tunaposherehekea siku hii, ningeomba sote tuwazie njia na nyenzo za kuweza kukuza na kuendeleza mawanda ya matumizi ya Kiswahili ili kuleta maendeleo nchini Kenya kutoka kwa wale walio katika mataifa ya kigeni au njia za kufungua fursa mbalimbali kwa Wakenya. Tuko radhi kuwasikiza ili sote tuungane kuendeleza Kiswahili katika kukifanya kuwa lugha moja na lugha ya umoja kwa Waafrika na kwa Waafrika wote.
Wataalamu wa lugha ya Kiswahili walikubaliana kuwa mikakati zaidi inafaa kutekelezwa ili kuwawezesha Wakenya kuzingatia utumiaji wa lugha hiyo ya kitaifa.
Hivyo kuna swala la mielekeo ambayo tunaichukulia kuhusu lugha ya Kiswahili kwamba kuna mambo mengi ambayo huwezi kuyasema. Nafikiri si sahihi. Kuna kila lugha ina uwezo wa kusema kila jambo linalohitajika kusemwa, na Kiswahili kina uwezo huo. Kwa hivyo bali na kuwa na baraza, tunahitaji kubadili pia mielekeo na imani zetu kuhusu lugha.
Wakenya tuna haja ya kujivunia, kujipigia debe na kuhakikisha kwamba tunakumbushana. Walau kama kila Mkenya angekuwa anakitumia Kiswahili kwenye mazungumzo yake au maongezi ya kila siku, pangekuwa na amani zaidi. Hata wakati wa uchaguzi au chaguzi kuu za taifa, pasingekuwa na haja ya kundi moja la mwanasiasa huyu au kundi jengine kupigana.
Siku hii pia iliadhimishwa jijini Mombasa na Kiambu, ambapo wito ulitolewa kwa Wakenya kuipa lugha ya Kiswahili kipaumbele katika shughuli zao za kila siku.
Kiswahili kinaweza kukuza maendeleo kwa kutoa lugha inayoweza kutumika kukuza elimu. Kwa sababu Kiswahili kinazungumzwa sana katika eneo lote, kinaweza kutumika kutengeneza nyenzo za kielimu zinazoweza kutumiwa na watu kutoka nchi mbalimbali.
Ni kwa mtazamo wangu na umuhimu wake, ni lazima sherehe hii iwe ni kubwa zaidi na isiwe ni siku tatu.
Iwe ni siku ambayo tutaweza kusherekea utu wetu, mila yetu, tamaduni zetu kwa muda wa siku 7, na tuhakikishe ya kwa watu kutoka Kenya nzima waje hapa tuwajue yale ambayo kwamba ndio ya Mombasa.
Ningeomba kama ni National Assembly, kama ni County Assembly, tuko na mheshimiwa hapa, wawe na siku moja kwa zile siku zao tatu, iwe ni siku moja kujadili miswada ya bunge wakitumia lugha ya Kiswahili, na haswa hata kama hata sisi wananchi tuendelee kutumia lugha ya Kiswahili kwa mambo yetu.
Hata wakati mimi naomba kura kwa wananchi pale kwa Wanjiku, sijajipata nikiongea lugha ya Kiingereza wala lugha ya mama. Nimejikuta nikiongea hata wanasiasa wote wale tuko nao kule bungeni. Wakati utaona kwa runinga wakitafuta kura wanatumia lugha ya Kiswahili. Sijui kwa nini wakifika bungeni wakabadilisha lugha na kuongea lugha zingine ambazo hazieleweki na wale watu waliwapatia kura.
Shirika la Umoja wa Mataifa ya Elimu na Sayansi UNESCO kwa kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika kikao chake cha 41 kilichoandaliwa tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2021 lilitangaza tarehe 7 mwezi Julai kuwa siku ya Kiswahili duniani. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.